Lakini tukija tukionana, hiyo ndio shida. Yeah. Hicho ndio kitu kinachoniumiza sana.
Sasa tukirudi kwa upande wa Recho, hebu tuelezee ilikuwaje kwaje mpaka ukampata Recho.
Ndo siku hiyo ambayo nipo kwenye show hiyo ambayo nikwambia nilishindwa hadi kuperform. Ila nikatoka pembeni nikaenda kuongea na simu, lakini kuna dada fulani akanifuata. Na yule dada akaniambia, vipi shwari? Shwari, mimi unajua mimi shabiki yako, umeona. Lakini naona show ya leo hujafanya vizuri kama show zingine. Kwamba huyo dada nikiwaga na show zangu baadhi baadhi anakujaga sana nahudhuria. Sijui unanielewa. Ndio akaniambia kwamba mbona nakuona hauko vizuri, ndo nikamueleza jinsi changamoto iliyonikuta, umeona. Akaniambia mbona haya matatizo yanatatulika tu. Ila mimi kuna sehemu nataka nikupeleke kama, lakini utakuwa tayari.
Kwa hiyo bidada aliyeamua kukusaidia kuhusiana, kwa hiyo ulimwambia huyu dada kwamba wewe kinachokusumbua ni mapenzi.
Ya ndugu yangu nilimwambia hivyo, lakini akaniambia mbona hivyo vitu vinatatulika? Akaniambia vinatatulika kivipi? Mimi mbona siamini hivyo vitu? Akaniambia ndio inabidi uamini kama, lakini uko tayari mimi nikupeleke kwa bidada fulani hivi, uko vizuri sana. Nikasema dada sawa, lakini akaniuliza uko tayari? Yaani akaniuliza kama mara tatu, uko tayari? Mimi nikamwambia kwa jinsi ninavyompenda yule mwanamke, mimi niko tayari kufanya kitu chochote, maana nishafanya kila kitu, lakini mwanamke bado nielewe. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tukaenda siku hiyo, akanichukua akanipeleka kwa bidada, tukaenda. Kiukweli nilikutana na huyo bi mkubwa, umeona? Lakini katika kukutana naye akaniambia vipi, shida yako naijua, umeona? Kabla hujafika huko mimi nishakuotesha. Nilishaota. Umeona? Nilishaota na ninajua shida yako nini na nini.
Yaani huyu sasa huko ulipopelekwa huko, huyu mwanamke mwingine ni mganga sasa, yani mganga ni mwanamke.
Huyo ni mganga. Akaniambia kwamba shida yako naijua. Mimi mwenyewe kwanza niliogopa. Kanitajia jina langu, kanitajia jina langu, kanitajia jina la baba yangu, kanitajia jina la mama yangu. Hapo ndio nilipoanza kuogopa ndugu yangu, umeona? Akaniambia kuna mtu anakusumbua anaitwa Recho. Uongo? Nikamwambia kweli. Unampenda? Ndio. Ushafanya kila kitu? Nikamwambia mama nishafanya kila kitu. Akaniambia mbona vitu vidogo sana kwangu. Mimi nikashtuka. Akaniambia nisubirini hapa. Umeona, akatoka, akatuacha pale. Mimi nikawa naongea na yule dada nikamwambia hivi kweli inawezekana? Akaniambia tulia. Yule mkubwa mimi namwamini, wewe tulia hivyo hivyo. Kweli nikakaa pale, lakini ndugu yangu nilipokaa pale kuna vitu nikawa navisikia vinaongeaongea kama kwenye vikombe hivi, sijui unanielewa niga. Nikakaa, akaniambia usinaniliu, usiondoke, usikimbie, maana nikaa kama nataka kukimbia. Unajua yule mkubwa akaja. Akananiliwa, akachukua chungu fulani hivi, akatupa kama mchanga hivi, sijui mchanga jivu ule. Umeona, ikaja picha ya sura ya mwanamke. Umeona? Ikaja sura ya mwanamke huyo, akachukua maji akananiliwa, akawa kama ananitemea, akanitemea usoni, umeona? Akanitemea usoni, akachukua maji mengine yale akatia dawa, akaniambia nenda nikaoge. Nilivyoenda kuoga ndugu yangu, mwili wote kwanza ulinisisimka cha kwanza. Sijui unanielewa. Mwili ulinisisimka, akaniambiaje? Siku ya leo nataka nikuvishe dawa. Umeona? Hiyo dawa, lakini kuna masharti mengine siwezi kusema hapa ndugu mtangazaji. Umeona? Kwa hiyo akaniambia nitakuvisha kuna nani, yani dawa nikikuvisha ni kama nimemvisha yule mwanamke kwenye nanili kwenye mwili wako. Kaambia mama ni dawa gani? Yaani hii dawa ninavyokuvisha sasa hivi, ukifungua mlango wa nyumbani kwako pale, huyu binti utamkuta uko nje pale kashawasili. Umeona? Kanivisha kuna dawa fulani kanivisha hapa mkononi. Umeona? Ambayo hii dawa kaniambia hiyo dawa ukitaka yule mwanamke uwe naye. Umeona? Hiyo dawa iache hapo hapo. Umeona?
Kwa hiyo yani uwe nayo muda wote.
Niwe nayo muda wote niga. Umeona? Akasema mambo mbona kama siamini amini. Kaniambia kama unataka kumkosa hiyo dawa ivue. Ivue alafu itupe. Umeona? Ukishaitupa yani yule mwanamke atakuwa anakuona yani wewe kama yani mara ya kwanza alivyokuwa anakuona na mara ya pili atakapokuwa anakuona tena. Yani sijui nikwambie je kama atakuwa anakuchukia kama shetani. Umeona? Sijui unanielewa. Ndugu yangu ninavyokuambia hii dawa nilivyoivaa popote pale ninapoenda hadi kwenye show zangu, huyu mwanamke niko naye.
Sijui unanielewa?
Yaani binti yuko na wewe kila sehemu.
Kila napoenda, nakwambiaje, kila napoenda huyu binti niko naye. Na unavyoiona hii dawa nimefungwa hapa, kama uamini ndugu mtangazaji, njoo ufungue hapa uangalie. Na kama pia uamini, umeona hiyo?
Aise, kwa hiyo hii ulipewa na huyo mganga wa kike.
Ya, nilikuwa na bibi mkubwa.
Na je, kwa hiyo hii ukiwa umejifunga maanake ni kwamba Recho anakuwa haelewi, hatambui chochote kuhusu wewe, yani yuko close na wewe.
Yaani umeona, ngoja nikwambie kitu kimoja sawa. Umeona hapa dawa ilivyo? Na mwanamke umeona jinsi alivyo? Ndio hivi hivi. Yaani dawa ilivyokuwa hapo hivi, na nikiingia naye kitandani kuoga, yaani kulala, sorry, kuoga niko naye, kulala niko naye. Sijui unanielewa. Yaani mpaka kuna muda nachukia mimi.
Kwa hiyo yani hapo ni kukuachia hapo, yani yeye hataki kabisa.
Yaani hapa ukitaka niachie hapa, njoo ifungue dawa uone.
Tutaifungua, lakini ngoja kwanza tuzungumze, afu baadaye tutajaribu kuifungua tuone yeye atareact vipi na tukiifunga inakuwaje. Lakini ina maana kwamba ukiwa umejifunga hii dawa, hebu tuelezee Recho yeye anakuwaje?
Yaani hii dawa nilivyojifunga hivi, ndo kama unavyomwona mwanamke niko naye. Kaka, sehemu yoyote nayoenda niko naye mwanamke. Sehemu yoyote nayoenda niko naye. Sijui unanielewa. Yaani jinsi ilivyo hii dawa, ilivyokaa hii dawa, na mwanamke ndo kakaa hapa.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwa unaenda kwenye show zako usiku naye pia yupo.
Niko naye.
Na ukirudi nyumbani yupo, ukienda chooni je?
Kokote pale napoenda, nimekwambia kokote pale napoenda niko naye. Yaani mpaka sasa hivi mpaka majirani sasa washaanza kunistukia. Umeona? Hiyo nayo ni mbaya. Sijui unanielewa. Lakini mimi kwa upande wangu mimi naona ni nzuri kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji katika maisha yangu. Sijui unanielewa. Lakini unakuta kuna muda ni inakuwa ni hivyo yani.
Hebu tuelezee kuhusiana na nguvu ya hiyo dawa, labda huyo bi mkubwa alikuambiaje? Alisema kwamba aliinuia moja kwa moja ni kwa ajili ya Recho tu, sio kwa ajili ya mwanamke mwingine? Au ni wewe mwenyewe ulitaka kwamba iwe ni kwa ajili tu ya Recho?
Mimi mwenyewe ndo nilitaka iwe kwake yeye kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda kaka. Nishakuelezea story yangu mimi na yeye. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye nilikuwa namhitaji katika maisha yangu, yani nampenda vibaya. Hivyo ndio maana nikaamua kuvaa uhalisia, yani wa roho ngumu, yani na ujasiri, ili mradi nisimpoteze. Na ndio kama unavyoona hivyo hapa.
Kwa hiyo labda hukufikiria labda ujaribu njia ya kawaida, kwamba labda uwe naye tu kwa ukaribu, labda uzungumze naye, ujaribu kwa mbinu nyingine tofauti tofauti akupende yeye mwenyewe natural, sio kwa nguvu hizi za kishirikina. Ulionaje?
Kaka, nilishajaribu vitu vingi. Nishajaribu vitu vingi ndugu yangu, na ndio maana nimekwambiaje, hela zangu zile za kazini, zile za karaoke, za wapi, nilikuwa namaliza kwa mwanamke, lakini alikuwa anielewi. Anielewi. Hicho ndio kitu ambacho kilichofanya mimi mpaka sasa hivi nimefanya hivi.
Kwa hiyo unavyohisi ni kwamba upendo wako wewe, ule upendo wa Recho kwako wewe, unahisi kwamba ukoje? Yani ni kwamba ni upendo wa ukweli kabisa au ni kwa sababu ya nguvu za dawa?
Huu upendo ni upendo wa nguvu za dawa.